Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So today I'm doing a follow-up on the case of a housemaid who traveled to Saudi Arabia January 2023 up to date. She has been missing. Nobody has heard from her, neither her husband or her family. So I've decided to come up and try to trace her together with the Lucky Mom family. I want to appreciate the Lucky Mom family. You have done a great job. You are doing great, helping those people who are stuck in the Middle East. It has become our thing today, and we have decided that we need to make this world a better place for everyone. So, kama huwezi niona kwa mtandao, I'm very busy kwa ground. I have cases zenye na handle. I want to make sure that our ladies are safe. Ninaendelea, kuna kesi ya msichana mwingine mmeona nimepost hapo ambaye ni mgonjwa hajiwezi kabisa. Mwanaume anamkatalia, amemblock asitoke hiyo nchi, and she's very sick. Hakuna kitu anaweza fanya. She can't walk, she can't do anything by herself, but boss mwanaume anasema she's going nowhere. I'll come back again tuongelele hiyo kesi. Meanwhile, I want us to trace this lady by the name Mwanamkuu Masudi Juma. Agents wenye wako Mombasa, I don't know kama nyinyi ni mabroker ama ni agents. Agents from Mombasa, you are letting your girls down. Wale ma agents wa Mombasa, mnalet wasichana wenyu down wenye mnapeleka Middle East. Niko na namba ya broker ambaye alipeleka huyu mwanadada, anajiita agent mara broker. But sasa shida ni moja. Ukimuuliza kuhusu huyu msichana anasema hajui huyo msichana na yeye asafirishi watu. Ngoja kwanza niweke namba yake hapa huyu agent ndio niwaambie vile watu wa Mombasa, if you are watching me, you need to get this information very clear. Msijipate kwa mtego kama hii. Kwa mtego kama huu. Huyu mwanaume ni 0720 ni namba yake 286046 46. Yes. Huyu mwanaume alipeleka huyu msichana Saudi Arabia. Sasa wakati nilikuwa namtafuta, namuuliza huyu msichana ako wapi, anasema yeye hajawahi safirisha watu na yeye sio mtu wa kusafirisha. Wale wenye wananijua mimi na sina namba moja, mi I have karibu namba 4. So mi nikachukua namba ingine yenye hajui, nikamtafuta, nikajifanya mi nataka kazi, mi nataka kusafirishwa niende Saudi Arabia. Akaniambia ofisi yao ni nzuri, tukutane na yeye atanipeleka Saudi Arabia, na wao wanafuata watu, ukiwa na shida wanakufuata mpaka mwisho, hawaachi watu wao wapotee. Yani akaniambia uzuri wa ofisi yao. Mi nilitaka kujua kweli kama huyu msichana walinipatia wrong number, but saa mara ya kwanza nilikuwa nadhani ni wrong number wamenipatia, lakini huyo mtu sasa vile nilimtafuta na namba tofauti, nikaanza kumwambia mi nataka kusafiri, nimepewa namba yako, nataka nisafiri. Akaniambia ofisi yetu ni nzuri, tukutane, anipeleke Saudi Arabia. Wao wanafuatilia watu wao mpaka wakati wanamaliza contract hadi wakati wanarudi. To my surprise, yeye ndiye asafirisha huyu mwanadada kwenda Saudi Arabia. Huyu mwanadada anaitwa Mwanamkuu Masudi Juma. Since January hakuna mtu ameisikia penye yako, hajawahi kupiga simu. Kuna uwezekano kuna bosses wabaya, ukifika hivyo wanakupokonya simu, kila kitu na communication inapotea. Saa nilikuwa nimeamua saa I come here ni share namba ya huyu mwanaume 072286 046. Maybe watu wengi wakimpigia anaweza amua, ai, wacha nipeane msichana wa wenyewe ama wacha nifanye follow up. Nataka kuambia watu there's something I want to create. Hii awareness nataka ku create hivi. Kuna mabrokers hawana ofisi. Kuna brokers hawana ofisi. McDonald anasema mambo poa sana. Mary Kariuki, hi mom. Hi. Brenda anasema thanks mom, I'm watching from Miss site. Mimi pia wa Mombasa, huyo anajitetea na ofisi yake ni gani? Anajiitaje? Hakuniambia, alitaka tukutane one on one, anipeleke kwa ofisi yao. Ndio nataka nielezee watu kama uko Mombasa ama unaweza kuwa uko Nairobi, uko mahali popote ambapo agents wako ama brokers, nataka you learn from here. Susan anasema watch from Saudi. Janet Metuo Medina ikoaje? Susan Machana anasema our heaven dad, no wonders please. Monique Evans is tuned in, thank you. Nataka kuambia watu unaweza kujipata kwa mtego kama hii. So kuna brokers wanachukua namba, wanaweka details zako, wanaweka details zako zote. Kama we ni Lucky Mom, wanaandika we ni Lucky Mom, passport number, wanachukua details zako kwa page moja. So wakishaweka kwa page moja, wanaenda wanaongea na agency yenye imeregister. Hii nataka maybe ndio inafanya watu wanapotea, ndio inafanya watu wanapotea. Kama huyo msichana mmeona hapo hivyo, kama huyo msichana mwenye mmeona nimesema amefungiwa, hawataki atoke na ni mgonjwa, is the same case happened to her, lakini nataka kushikanisha. So wanachukua details zako kama ni Lucky Mom, wanaandika yote hapa mpaka chini. So wanaenda kwa agency yenye imeregister, wanawaomba page ya mbele mahali kuna hiyo agency ya Kenya huwa inakuanga na page yao separate. So wanachukua. So ukifika pale, kama umefika Saudi Arabia, unajipata hauko kwa system. So hata huyu agency sasa mwenye anajulikana nini yake ikienda kuonekana pale, watu wamenitumia wengi, unatumiwa hiyo information ya agency ya Kenya, wanakutafuta mpaka hauko kwa system yao. Kumbe ni mabroka walishirikiana na wale watu wenye wanafanya kwa ile ofisi. Kuna watu wenye wanafanya kwa ofisi wanauza hizo karatasi za agencies. Sasa watu wameanza kuchanganyikiwa. So unaona kama huyu msichana hasa hakuna mtu anajua information yake. Kitu tunajua tu sasa, hii ni namba ni mzee wake alipeana, alimwambia tu ilikuwa ya agent. So ninaambia wale wasichana ambao wanaenda kufanya kazi Gulf countries, make sure you share all the details zenye mko nazo kwa contract. Peana details, peana namba ya boss, peana namba ya agencies zenye zinawapeleka tafadhali, so that ukiwa na shida inakuwa rahisi. Sasa unaona ni namba niko nayo ya huyu mwanaume peke yake. Unaweza kuwa ulikuwa na yeye training, unaweza muona kama unamjua, utuambie tu kwa comment section useme Lucky Mom, najua huyu msichana tulisoma na yeye mahali fulani mahali fulani, agency yake ni hii na hii. Juu saa hii namba tuko nayo ni ya yule mtu mwenye alikuwa na mpeleka, but sidhani kama ni agent huyu, anaweza kuwa ni broker. So naomba if you are watching this video, tujaribu kupigia huyu mwanaume simu tumuulize huyo msichana ako wapi. Maybe tukimpea pressure anaweza amua sasa, wacha nifuatilie huyu msichana. Maybe ajue tu amejulikana, aanze kusema wacha sasa nifuatilizie huyu msichana, kwa sababu huyu ni mama ya watoto wenye wanahangaika. Pia bwana yake sasa ni muhangaiko tu sana, anashangaa kunaenda aje. I'm just requesting, kama unaweza kuwa na hiyo feeling kutoka ndani yako, unaweza kusema ingekuwa ni mimi watoto wangu nimeenda missing na watoto wangu wamebaki, ukuwe na hapo ka feeling, upigie huyu mwanaume simu. Naomi anasema listening from Riyadh, God bless you Lucky Mom, thank you. Nasir Bismillah anasema Lucky Mom watching from Deira Riyadh. Most agents in Mombasa wanatake advantage kwa wasichana wako huko juu they understand that most of them do not understand reading and waiting, so anacheza vile ako. Exactly. I think I should come to Mombasa very soon. I'm planning to come to Mombasa very soon. At least ni hold conference na wamama wa Mombasa. Wamama wa Mombasa, if you are watching, mjaribu kupeleka watoto shule. Wamama wa Mombasa wanatuma wasichana wao sana sana Mombasa, Saudi Arabia waende kuwafanyia kazi wawatajirishe. Hawataki kujua kama watoto wanaenda shule. I think nitajaribu ku create awareness hata nikifika one on one, hata nikipatana na wamama wachache wale wenye tunaweza funzana, inaweza make sense. By the way, watu wa Mombasa wanawatekea advantage sana. Unaona kama huyu Nasir anasema wanawatekea advantage juu wanajua wengine hawajui kusoma Kizungu. Unajua watu wa Mombasa wamezoea Kiswahili. So saa zingine mtu ako sawa tu na Kiswahili, agent anakuambia tu chochote. Nakwambia tu mimi nitakusafirisha, nikufikishe huko, nikulinde hadi umalize contract, of which ni uongo.
If you are in Mombasa na unapata hao watu wa streets wenye wanakuambia, "Oh, mimi nitakupeleka huko na passport, nitakupeleka na nitakurudisha, mimi hupeleka watu." Hao watu hawana ofisi. Hao ni watu watawapoteza, na ukipotea anasema hakujui. Kama vile huyo mwanaume sana anasema ajui huyu mwanamkuu. Sasa mwanamkuu familia yake inahuzunika, watoto wake wanalia tu na waone mama yao. Hakuna communication yoyote. Hakuna communication yoyote. By the way, ni kama pia alianguka kwa mikono mbaya. So hata tuelewe what is going on. Hakuna communication yoyote hata kidogo. So naomba ikiwezekana, kama unaweza pigia huyo mwanaume simu, you can screenshot hiyo video. I have shared the link, I think, ya huyo mwanadada. You can share ako ka video ni ka 1 minute. Unaweza share umuonyeshe huyu msichana, where is this lady anaitwa Mwanamkuu Masudi. Tunaweza tusidharau hii kazi ya hii family. Hii ni kazi ambayo inazaa matunda. Let me try to pin this link. Hii ni kazi ambayo inazaa matunda by the way. Watu wakiamua wanaamua na wakisaidia wanasaidia. So niliamua sitaweza kuassume huyu msichana, wacha pia nisaidie hii familia kutrace huyu msichana wao. She's also somebody's daughter, she's somebody's wife na pia ni mzazi. So in case you get your time, jaribu kupigia huyo mwanaume muulize huyu msichana anaitwa Mwanamkuu Masudi ako wapi? Ulimpeleka wapi? Hivyo ndio watu wanauza watu by the way. Kuna watu usikubali kuuzwa hivyo. Hakuna mtu anakufukuza kutoka nyumbani, usikubali kuuzwa na hao mabrokers. Hao mabrokers hawataki kujua what will happen to you. Wao wanataka pesa. So wewe ndio utaenda kuumia huko mbele penye unaenda. So nashindwa sasa, huyu mama maybe simu ndio hana, hatujui. Hatujui kama ni mzima, hakuna kitu inaendelea, hatujaisikia amepigwa, hakuna kitu yote imefanyika tangu yeye asafiri, ni hivyo tu, na hakuna mtu ameisikia kutoka kwake. This is the 8th month inaenda kuisha. So nawaomba tafadhali, if you are watching this video, we try to call this number 0720286046. Huyo ni agent wa huyo msichana mwenye alimpeleka. Network yangu haiko stable sana but naomba tu tusaidie hii familia kutrace huyo mwanadada. Tuongee na huyo agent atuambie msichana ako wapi. Namba ya huyo agent ni 0720 286 046. Agent wa Mwanamakuu. Tafadhali kama umeona hii namba ya huyu agent, naomba umpigie umuulize huyu msichana ako wapi. Na kama unataka kusafiri, unataka kujua genuine agent, we have NEA offices. NEA office iko Nairobi, huko Kasarani. Unaweza chukua jina la ofisi yenye inakupeleka uende mpaka pale NEA, uonyeshane, useme, uulize kama wanajua hii ofisi, watakupatia namba zao. Ujue mtu mwenye unaenda naye ni nani, hata kabla hujapewa contract. Na kama umeenda kwa ofisi, kama umefika kwa ofisi ambayo inasafirisha watu, chukua jina, enda kwa NEA offices Nairobi pale Kasarani, kama wewe uko Nairobi.
Uulize kama wanajua hii ofisi, ndio uchukue details zao. Hata kabla hujasafiri utakuwa na hiyo information yote ambayo utaacha na familia yako. Hata hauhitaji simu hapo. Hapo unahitaji tu kalamu na karatasi. Uandike hizo details, uende uachie familia yako kabla hujasafiri. Kama uko Mombasa, NSSF building ya Mombasa kuna NEA office. Enda pale, onyeshana, uliza jina la ofisi, enda pale kwa NEA, uliza, "Do you know this office?" Alafu ndio unachukua clear information. So kama ni mtu ana ako ni watu wakora au mlango ya nyuma hawatakupata. Utajua tu, ai, hapana, huyu mtu sio, kumbe huyu mtu sio mzuri. Unawachana na yeye so that pia wewe ukuwe on the safer side. Watu waache kusafiri kwa giza. Usisafiri kwa giza, jaribu kutafuta sasa mwangaza now that watu wamejua where you can get the information. Enda kwa NEA offices, jaribu kuulizia, jua ni information gani inahitajika, huyu mtu ananisafirisha ni nani, ikuwe rahisi ndio watu waweze kusaidika. Naomba tu tusaidiane tuweze kutafuta huyu msichana anaitwa Mwanamkuu Masudi Juma. Naomba tu yani nikikaa tu hivi maybe nisikie ai Lucky Mum, sister yangu amepatikana. Kama dada yake anaitwa Saumu ndiye alipea information akaniambia, "Hey, Lucky Mum, sister yangu amepatikana." Naweza furahia sana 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 kwa sababu at least atakuwa amepatikana, sio mimi peke yangu nitafurahia, pia familia yake watafurahia pamoja na watoto wake. Tafadhali, if you feel like hii kitu imekuguza, unaweza pigia huyo mwanaume ako hapo Kenya atuelezee huyo mwanadada ako wapi. So guys, thank you for watching. Tuzidi tu kushirikiana, tuokoe maisha kwa pamoja. Let's try to make this world a better place for everyone. Hakuna mtu alizaliwa ateseke hii dunia. Kila mtu deserves to work in a conducive environment. So thank you for watching. See you in the next show.